Msomaji ni Iddi Ssessanga na kwanza ni muhtasari wake. Mkutano wa kilele wa mazingira wafunguliwa Misri kwa onyo dhidi ya kulegeza juhudi za kupunguza hewa chafu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amfahamisha rais wa Marekani Joe Biden kuhusu ziara yake nchini China. Na watu 19 wauawa katika ajali ya ndege nchini Tanzania. Habari kamili. Kiev. Mapigano makali yameendelea kutikisa maeneo ya karibu na mji wa kusini mwa Ukraine wa Kherson jana Jumapili. Kwa mujibu wa kamandi kuu ya jeshi la Ukraine, jengo liliharibiwa katika kijiji cha Kakhovka ambako karibu wanajeshi 200 wa Urusi walikuwa wanaishi na msafara wa magari ya kijeshi ya Urusi uliharibiwa. Kamandi hiyo imesema madhara ya shambulizi hilo yalifichwa na upande wa Urusi. Taarifa hizi hata hivyo hazikuweza kuthibitishwa na vyanzo huru. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kwa siku kadhaa kuwaondoa raia mjini Kherson mnamo wakati jeshi la Ukraine likiendeleza juhudi za kurejesha mji huo chini ya udhibiti wake. Berlin na Washington. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemfahamisha rais wa Marekani Joe Biden kuhusu ziara yake nchini China. Kwa mujibu wa naibu msemaji wa serikali ya Ujerumani Wolfgang Bucher na ikulu ya White House, wakuu hao wawili wa serikali walizungumza kwa njia ya simu jana Jumapili. Upande wa Ujerumani umesema Scholz na Biden waliridhishwa na matamko ya wazi kutoka kwa rais wa China Xi Jinping aliyepinga matumizi ya silaha za nyuklia na pia dhidi ya vitisho vya kuzitumia. Ikulu ya White House imesema Biden na Scholz walikubaliana kwamba vitisho vya karibuni vya Urusi kuhusu nyuklia ni vya kizembe. Viongozi hao walitilia mkazo wa ahadi yao ya kuipatia Ukraine msaada wa kiuchumi, kiutu na kiusalama inayohitaji kuzuia uvamizi wa Urusi. Scholz alizuru China siku ya Ijumaa.